Na wengine hupiga mahodi majumbani mwa watu. Hodi, shemegi upo? Na shemegi yenyewe naye kayaachia mambo. Nipo. Upo eh? Karibu. Jamaa yupo, jamaa yupo. Hayupo. Vipi nipite nini kidogo?
We pita tu.
Wakati huo wanajifunga kanga, maana wana ujanja siku hizi wa kufunga kanga. Hii kanga japo kama inatosha, na haifai kanga kuvaliwa valiwa nje, utaleta ufisadi. Bwana, tunakwambia kijana, mke mvalisha hijabu. Wewe ukitaka kujua wanawake wa shari hawataki kuvaa hijabu. Hijabu hawavai, na wanajua vizuri vazi la hijabu, wala sijazungumza kimakonde. Kanga ile inafungwa kimayo mayo, inafungwa halafu kidogo inaachiwa hapo, ukija upepo yani inafunguka wenyewe, mfungo wa bawaba. Utaona hivyo vijari mcharuko huko nje, ndio wanavyofunga vijari mcharuko, zinafunga mfungo wa bawaba hiyo. Ukija upepo wa mlango uko wazi, ni hatari. Lazima watu wana mazingatio, sio mkae hapa he he he. Wewe unafikiri haya maneno ya Mwenyezi Mungu toys eh? Liundhira man kana hayya, yaweze kuwaonya watu waliokuwa hai kiimani. Subhanallah. Kama muda umekwisha niambieni. Ciao. Kwa hiyo matatizo ya kina mama jengine sio kupata hedhi tu, jengine mwanamke anakuwa na matatizo mengi, hususan mwanzo wa ndoa. Kijana kama hakujua, mwanamke ataweza kumharibu afya yake. Kuna vijana wana vishindo, wakiingia huingia tu, huchupia kama daladala. Unatakiwa step by step uwe unaijua miondoko, unajidai kama hutaki na raha na mwanamke naye aseme. Unajua kuna raha nyingine, wakati mwingine kuna raha nyingine hii ipatikane mwanamke ndani ya nyumba ile. Siku za mwanzo mwanzo ilimo hii na ni tamu hii kuisikia, usije ukasikia staki ukaona hataki. Kuna staki nataka na kuna sitaki sitaki. Lazima muwe wataalamu vijana. Na yasema hayo kwenye ndoa, sio nje ya ndoa. Ukienda nje ya ndoa hatukusamehe. Kuna sitaki, kuna sitaki nataka na kuna sitaki sitaki kabisa. Kwa hivyo ukiona sitaki, sasa nimekuwa juzi ndo hutaki. Kwa hutaki basi na mimi sitaki. Ebo, wewe vipi wewe? Wewe kwanza utaijua hiyo sitaki nataka. Sitaki nataka inatoka sitaki. Lakini sitaki sitaki. Isikilize, sitaki sitaki nakupa ishara zake. Mimi sitaki nichokwambia, unasogelea usitaki. Lakini sitaki ukimsogelea anabonyea kama mpira uliotoka pumzi. Hiyo ndo sitaki nataka. Sawa? Tuko pamoja? We together. We together. We together. Namna hiyo. Lazima uwe mjanja.
Sawa? Lazima kuna vitu uvielewe. Alafu wanawake ni ambao wakati mwingine wanastahiki wakati mwingine kupumzishwa. Sio tena shehe umeoa tena kila siku daily. Huyu mwanamke utamzeesha. Hili jambo la starehe. Alafu wanawake wanakumbwa sana na matatizo ya mashetani. Kwa hiyo inawezekana ndo kwanza ukaoa akagoma kabisa ile tendo la ndoa. Mtafutie uvumbuzi. Mtafutie ufumbuzi, sio uanze tu hanitaki hata tendo la ndoa kakataa kabisa, kuna faida gani? Sijui nani na nini. Chukua hikma shekhe. Tafuta ufumbuzi. Huyu mwanamke au huyu mkeo anaweza kuwa ni mgonjwa, kashashikwa na mashetani majini. Wanazuia kwamba wewe usiweze kuhimili himili katika pirika za ndoa. Sawa? Na pengine umekuta jambo kwa mwanamke, umekuta kwa bahati mbaya kateleza, vile vile chungu kimevunjika. Chungu kimevunjika. Umefahamu kuvunjika kwa chungu? Umekikuta chungu kishavunjika, na hakijavunjika wenyewe kwa kuanguka, kuna mtu asaka kivunja. Akiwa mzima anavunja ungo, akiwa kashavunja ungo basi atakuja vunja na chungu. Kwa hiyo unaweza kukuta ungo kaliwahi kuvunja, lakini unakuja kumkuta na chungu akivunja. Sawa eh? Tunafahamiana hapo. Sasa unaweza ukaikuta aibu kwamba chungu kimevunjika. Usimwache mwanamke, mwambie mimi nataka utubie na tuko pamoja. Kama utamsahau huyo ambaye kaufanya ufisadi huu, basi kwa ajili ya Mungu tuko pamoja. Man satara muslima satarahu Allahu yawma alqiyama. Ukimstiri muislamu mwenzio Mwenyezi Mungu au ukimstiri muislamu mwenzio, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu atakustiri na wewe siku ya Kiyama. Sio nimemkuta kibwawa kelele tele. Ala, wewe umepiga mnara hata huko kuhangaisha watu hapo, na wewe utolewe picha yako. Maana siku zote wanaume wakashifu wanawake tu wanapowakuta na mashaka, lakini yeye hajitazami background.
Oh, nasikia live, nasikia mambo haya.
Namna gani bwana? Naomba muda umekwisha. Lengo kwamba jamani, ndoa ni jambo la kheri. Ndoa ni jambo la kheri, na ndoa ndio yenye furaha peke yake katika dunia. Sikuwa na nyumba nzuri, sikuwa na chochote. Anasema adunia mataa Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, dunia ni starehe, wa khairi mataiha, na ubora wa starehe ya dunia sikuwa na gari bwana, sikuwa na nyumba kwanza, hilo la nyumba unaweza ukapanga gari ukapanda daladala. Almar'atu saliha, kuwa na mke mwema. Hakutajwa mzuri kwa sura kwanza, katajwa mke mwema. Vijana wengi hufukuzia wake wazuri wa sura, wakapigwa changa la uso. Na nimemwona mtoto ana miguu ya Fanta, basi wewe utakuwa na uso wa Coca-Cola kwa huyo. Utashika dabu. Si umemchagua kwa miguu ya Fanta we? Wewe utakuwa uso wako mweusi kama Coca-Cola. Chagua mwanamke kwa dini yake bwana. Chagua mume kwa dini. Leo vijana anatoka kwenye madrasa. Hili tunashukuru maana madrasa nyingi zina ufisadi. Kuna kukonyezana konyezana kwenye madrasa. Utamwona mtu qala Allahu Ta'ala, anapeleka na jicho huyo. Ni hatari. Kumbe hakusema Mwenyezi Mungu tu peke yake, na shetani analo neno. Neno analo.
Huyo mshikaji move kamera
Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla, tumejalia maneno ya makafiri yote yako chini.
au mabega kamera akapita.
Huwezi kumtafuta mke kwenye disco, huwezi kumtafuta mke Kwenye baa, huwezi kumtafuta mke chochoroni, huwezi kumtafuta mke kwenye simu.
Mheshimiwa. Ustazi, mwambie tegeshe kamera sasa tumuone ustazi hapo. Hiyo kamera anashika peke yake, watu wote tunataka tumuone hapo.
Wajaala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatullahi hiya al-ulya, na neno la Mungu liko juu.
Japo kwa hivi pembeni kidogo. Kidogo anashika peke yake. Wenzi wote wako pembeni hapo.
Na katika kuwa neno la Mungu liko juu, hupenda sana kuoana.
Tumuone kadi ndio kamera anachukua peke yako.
Na hili Bwana Mtume anasema umma wangu, anatujulisha umma wake ndo sisi, kwamba kati ya mambo matatu mojawapo hayo ya matatu akataja annikah, ndoa.
Tege weka pembeni.
Ikazungumzwa sana annikah sunnati, ndoa ni katika mwenendo wangu. Faman raghiba an sunnati falaysa minni, na yoyote yule ambaye atachukia katika mwendo huu ambao wa ndoa, falaisa minni, hao hawatakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vijana waache kupiga mnara, waingie ndani ya ndoa. Waache watu zinaa, tuingie ndani ya ndoa. Mwenyezi Mungu atatupenda, na hapo ndipo itafikia muda kwa kumalizia saa ya kufa, mtu atambua ya ayatuha nafsul mutmainna, ewe nafsi uliojituliza we ukaomba toba ukakaa vizuri, irji ila rabbiki radhiyatan mardhiya, rejea kwa Mola wako ambaye karidhika kwa vitendo vizuri ulivyovifanya, na wewe umemridhia Mola subhanahu wa ta'ala. Fadkhuli fi ibadi, ingia kwenye waja wangu wema, wadkhuli jannati, na ingia ndani ya pepo yangu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie daraja la chini pepo, kwenye daraja la chini ndani ya pepo wanawake 72 kwa kidume mmoja. Maneno ya watu huko ndo tunaanza kuzigonga sasa. Utizama wenyewe ngumi au nini? Subhanaka Allahumma nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa nastaghfiruka wa natubu ilayka wa nastaghfiruka min jami'i dhunubi wa khatayana birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam. Mambo.
Oya wayue, mwanangu ushaganda mwanangu. Ah. Hiyo ni picha basi na shehe wewe. Chana.
Ah, ustazi wangu yupo kumbe ule. Kwa Buraku. Kwa Buraku huko. Cheki nyundo yoka. Cheki cheki.
Sheikh Juma anakupa salamu. Yahya Rajab. Yahya Rajab Muhammad.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.